Oi, bana mpenzi mtazamaji, unaendelea kutizama Fizi Empire na siku ya leo tupo kwenye kipindi chetu kipendelevu sana inaitwa TikTok. Na nataka DMS Show Boys Bad Boy kile ke mtoto wa Mameloje. Ndio ule mshika picha alioshika picha, washika picha alafu ikatoka picha. Na siku ya leo kabisa tumekutana na muuni ambaye anajulikana kama vile Les Oscar Chui. Inakuwaje bro?
Poa poa kaka, vipi?
Uko fresh?
Nipo fresh kabisa.
Kitambo sana kwenye muziki wa Baraka Flava lakini.
Ndio hivyo, tupo tu kwenye game.
Ya, labda watu tutaka kufahamu jina lako halisi unaitwa nani lakini bro?
Naitwa Ahadi Louis Oscar.
Ya, Dilui Oscar. Kwa nini kakujaga hii Chui?
Chui nimependa tu kujiita hivyo na sio mimi, mashabiki zangu ndo wamenipa hilo jina.
Hivi kutana na mtu mtaani anakuambia bwana nyama au nyama wanataka kufanya animal, unaweza ukapokea hilo jina au vipi?
Ah, no, no, no. Mie sio animal, mie ni chui.
Lakini chui si animal bro, nyama.
Ni jina, ni jina tu la mnyama.
Ndio leo wanasemaga kuku ni kuku lakini jogoo ni jina tu.
Eh, si ndio hivyo?
Labda tuseme huko kitambo sana kwenye muziki wa Baraka Flava, lakini labda tuseme kitu ambacho kimekuinspire sana kwenye huu muziki ni kitu gani bro?
Oh, mambo ni mengi tu ambayo yapo na yanaendelea kuwepo, ila tunamshukuru Mungu kwa sababu game tunalisukuma polepole na viongozi wetu ndio wanatupa nguvu za kufika hapa tulipo.
Yeah. Na labda kuna kwenye kuanza kwenye kitu, kuna wale wasanii labda unasema wamenitangulia, labda unaonaga huyu kwenye wasanii ambao wametangulia, huyu kweli ndo amesababisha mimi nafanya muziki. Japokuwa tuko Baraka, lakini labda kuna msanii kwenye hii dunia.
Kwenye hii dunia sio mwingine ni Roma. Roma ndo msanii ambaye amenifanya kabisa nikaamua kuingia kwenye game.
Na labda kwenye kwaso zako umesha labda kuongea mawili matatu au ukapata namba za Roma mkachati kwenye WhatsApp au vile.
No, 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 bado haijawahi kutokea hiyo.
Labda lakini ikitokea unaweza nikawa ni surprise sana kwenye maisha yako.
Sana tena kubwa sana, naweza kwanza nikafurahi sana na siku hiyo sijui naweza nikafanya kitu gani, maana na imani siku moja itafikia.
Labda niseme kwenye muziki wa Baraka Flava, ngoma yako ambayo imekutambulisha sana kwenye game ni ngoma ambayo umefanya pamoja na DJ Razi. Na ngoma inaitwa Pande Hizo, mkafanya video pamoja na MC. Na ni ngoma ambayo imeenda, lakini baada ya ngoma ile watu wanahisi kama wewe na DJ Razi hakuna kitu ambacho kinaenda. Baada ya ngoma Pande Hizo kuna mtu amechukua 50 zake, nikasema mna tofauti zenu, hii iko vipi bro?
Ah, hiyo habari sio habari sahihi, maana mimi na Razi ni mabraza, tuko tu pamoja, tunachangia hata mlo, kila kitu, tupo tu vizuri na kila mtu anafanya kazi zake kwa binafsi.
Labda tuseme leo Chui Les Oscar uko kwenye mizunguko wako na unakutana na mtu samno wewe ataona kwambia bana Chui wewe kwenye masuala ya kurapa hujui ni bora ungeacha tu. Unaweza kumwambia nini?
Naweza nikamwambia sio vibaya, maana sio kila mtu ambaye anaweza akanipenda. Kuna watu wengine ambao hawanipendi na wakisikia nyimbo zangu hata kwenye redio wanatosha, maana hawazipendi, na wale ambao wanazipenda wanazidi kunipatia tu big up.
Lakini wewe unahisi kweli haujui.
Mimi naweza.
Nani kakwambia hilo?
Mashabiki zangu wameniambia hivyo.
Kwenye mashabiki pia wanasema wao hujui bro.
Ah, wale maadui hao, si unajua lazima kuwe wapinzani wawepo, na hao ndo mapinzani hao ambao wanasema eti siwezi.
Labda tukisema kwenye huu muziki wa Baraka Flava kuna wasanii na muziki wa Baraka umeanza kitambo sana, lakini kwa wale wasanii ambao sasa wanachipukia, naweza nikasema ni moja wapo tunasema kama ni new come ndo wanakuja. Na wamekuja kipindi ambao watu wanasema kama vile muziki wa Baraka umelala upo down sana. Wewe kwa mtazamo wako unahisi ni kitu gani ambacho kinasababisha muziki wa nyumbani kushuka leo?
Mziki wa nyumbani kushuka, asilimia kubwa ni viongozi pamoja na sisi wasanii wenyewe, maana na kipindi chenyewe kinaruhusu kabisa mzuki, nani game yenyewe kushuka kiasi hichi, kwa sababu ni takriban hata mwaka ama miezi ya kutosha hivi viongozi wa game hawajakaa kwenye vikao na wasanii wao, na hiyo inaleta changamoto ya sisi kwa sisi kwanza kutokujuana, kutokuelewana, vitu kama hivyo. Lakini wasanii wenyewe kutokujituma ni sababu kubwa kabisa ya hii game kushuka kiasi hichi.
Ya, na labda tukitaka kuzungumzia, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao tumesema umeanza kusikika sana kwenye mjengo wa Fizi Empire, na tangu Fizi Empire imeanza imebadili baadhi ya maproducer. Umefanya pamoja na Chidi, nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi nadhani. Umefanya pamoja na IB. Kati ya wale maproducer, ni producer amesema huyu tumefanya naye na kazi ikatoka poa.
Ni IB. IB ndo akanigongea ngoma ya pande hizo na akanigongea na akaifanya mixer na ikatoka kabisa ikapenya ya kutosha. Mimi naweza nikasema IB ndo producer ambaye kwangu mimi amenitoa kwenye hii game.
Nadhani IB ni mmoja sasa ni maproducer ametoka kwenye chimbuko la Fizi Empire na sasa yuko maeneo ya Kalemi na anaikitizama fresh kipindi chetu cha Fizi Empire TV Online. Labda ungekuwa na kitu cha kumwambia, ungetamani kumwambia kitu gani?
Mimi naweza kwanza nikasema mimi najisikia vibaya kukosa kwa IB hapa nyumbani, hususa pale alipozaliwa kwenye studio ya Fizi Empire, maana pale ndo alipozaliwa IB, na kuondoka kwake kimimi kabisa sijafurahi. Naweza nikapenda kama kunaweza kukawa maelewano yoyote ya IB na viongozi wa Baraka Flava wa Fizi Empire akarudia, naweza nikafurahi sana.
Ya, hapo sana. Sasa vile vile nadhani mpenzi mtazamaji endelea kutizama Fizi Empire na kipindi chetu kinaitwaga TikTok. Mimi nataka DMS Shoboys Baribo kile ke mtoto wa Mama Eloge na Benze kamera anashikilia mtu mzima anaitwa Dani Pro, lakini mimi namuitaga Kenny. Kwenye huu muziki wa Baraka Flava nadhani tuna wasanii wengi sana. Labda ni msanii upi wa Baraka unasemaga huyu hata itokea vipi mimi siwezi kufanya naye collab?
Hayupo. Mimi nipo tayari kufanya collab na kila msanii hapa nyumbani, maana mimi mwenyewe chipukizi hapa.
Hata wale wanaimba mangoma za na wanapiga ngoma zao na ngoma ngoma huko tayari.
Nitafanya nao kama wamekubali sharti zangu, maana na mimi na sharti zangu pekee yangu.
Wewe ndo unatamani lakini sio wao.
Si unaona, ingekuwa mimi natamani kufanya nao ningekuwa nishawaita, lakini kwa kuwa sijawa na programu ya kufanya nao ndio maana siwaiti. Wao wakiwa na haja yangu wataniita, vitu kama hivyo. Lakini mimi sijasema sasa hivi naweza nikamuita mmoja kati yao tukafanya naye track, no.
Ya, labda tuseme sasa hivi kwenye huu muziki wa Baraka Flava huko vile vile na wasichana ambao wanafanya fresh. Labda ikitokea Tina Brenda ambaye ni mamake na Eloge, ni mtu ambaye tunakuwa tunampatia respect sana kwenye huu muziki wa Baraka Flava, pamoja na Solange aka Zeway, wote wanakuandikia message kwa muda mmoja, kila mtu anakuuliza Chui, upo nyumbani? Hivyo utamjibu nani bro?
Mimi nitamjibu haraka sana Tina Brenda.
Why Tina Brenda?
Sana kabisa, haraka sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye nishakutana naye sana na ashachangia sana kwenye game wangu, hata kipindi na rekodi baadhi ya ngoma yangu niliyoifanya na Jeti, alikuwepo studio, alinisaidia kabisa mawazo mengi. Ndio hivyo, naweza nikamjibu kabisa Tina Brenda haraka.
Na ikitokea ile majigijigi, kwa sababu mvulana na msichana inatokeaga tena, inaweza ikapita ile au
No, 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 siwezi nikafanya hivyo. Yule ni kama dada yangu, siwezi nikafanya.
dada vipi inaendaga hiyo, lakini bro, wengine wanasemaga yani kaki no stop,
Ni kweli, lakini ya inaweza akatokea, nisikatae kabisa, lakini sina imani na hivyo.
lakini ashakuwa mke wa mtu, lakini inaweza ikatokea hivyo hivyo au
Basi mke wa mtu hata mke wa mtu anapita,
ndio ile waone wanasemaga mke wa mtu sumu, lakini geto tuna maziwa.
lakini nyumbani geto kuna maziwa, si unajua tena.
Yaani unaweza kwambia Sister Brenda maana tutizama mke wa mtu sumu, lakini geto tuna maziwa.
Lakini geto kuna maziwa, ndio hivyo, anapaswa ajue hivyo kabisa.
Ya, poa sana mpenzi mtazamaji wa Fizi Empire, kipindi kinaitwaga ni TikTok, na siku ya leo tuko na Chui Les Oscar, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vyema sasa kwenye muziki wa Baraka Flava, na sio tu Baraka Flava lakini kwenye muziki wa Fizi mzima.
Yeah.
Nadhani sasa hivi Brianna anategemea kufika hapa nyumbani Baraka, na labda tulikuwa tunaongea ni before tulikuwa tukichat mwalimu atoka naambia unatamani kuishi kufanya naye kazi. Hii iko vipi?
Ndio mwanadada queen wa game ya Uvira Flava, mimi namkubali sana, na atakapofika hapa nitakuwa kabisa na haja ya kufanya naye kitu kipya ambacho kitawafurahisha mashabiki wa ngambo yangu na ngambo yake. Kwa hiyo najipanga kabisa kumpokea na kufanya kitu naye kama atakuwa tayari.
Na wale mashabiki labda unaweza kutubia si kidogo title ya wimbo ingekuwa itakuwaje bro?
Ngoma yenyewe kwanza itaitwa Tunaendana. Ndio hivyo, kitakuwa kitu kizuri kikali sana. Wawe tu tayari kukisikia.
Mimi kwa akili zangu labda sisemi kama ni title ni ya muziki, lakini kuna ngoma nimeshawahi kusikia kwenye stories za Fizi Empire tunaendana. Lakini sielewi kama, sijui kama umesikia na wewe, lakini kuna ngoma inaitwa Tunaendana, sijui kama nimesikia kwako wewe au vipi.
Sio kwangu.
Ya, ile ngoma umefanya na Jet ilikuwa inaitwaje ile bro?
Ile sio tunaendana ile.
Inaitwaje?
Ile ni twende na wakati.
Ah, ile ufanya na pamoja na Jet.
Na Jet Baby, ndio hivyo. Hii ni nyingine, sio hiyo.
Labda tukitizama sasa kwenye muziki wa Uvira, kuna wasanii ambao sasa wanatikisa sana mji wa Uvira. Japo kuna Brianna ambaye ni malkia wa muziki wa Uvira, lakini kuna vijana ambao ni wavulana vile vile. Kuna Shindano pamoja na Mr. Gav. Hivyo ukiambia kati ya Mr. Gav pamoja na Shindano, unaweza kumchagua nani bro?
Sasa hivi naweza nikamchagua Achiliano kwa sababu anafanya vizuri sana na natamani kufanya naye kazi kwa sasa. Uvira kote ndo msanii ambaye nawaza kutoka mwanadada hapa Brianna naweza nikafanya na Achiliano.
Yeah, nadhani kwenye siku za nyuma tumeona kwenye posti za Baraka Flava, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao umechaguliwa kama vile utakuwepo kwenye Festival ya Amani ambayo ilikuwa inaandaliwa na watu wa CGDR, lakini mwisho wa siku hamkuelekea. Tatizo imetokea wapi bro?
Tatizo sisi wenyewe tulishindwa kuelewa, maana sikuchaguliwa peke yangu, tulikuwa takriban watu 5 hivi. Lakini tulishindwa jielewa kwa sababu hatukukuwa na mawasiliano na wale watu ambao wameandaa Amani Festival. Hiyo ilichangia kabisa kutokujua sababu ya sisi kwenda, ya sisi kutokwenda ni kitu gani haswa, hatukuelewa kabisa.
Ya, na labda niseme kama si wengine ambao tunafahamu, kuna watu wengi wangetamani sasa kujua kama Amani Festival wasanii wengi wa Baraka wamechaguliwa. Kulikuwepo CHUI LES OSCAR ambaye tuko naye sasa hivi, kulikuwepo DJ Razi, kulikuwepo DJ Rile, kulikuwepo Willy Nunda vile vile na Tina Brenda, lakini mwisho wa siku ni kama vile watu ambao wa festival maana wamezingua. Hakuna msanii wa Baraka ambaye ametokea ambaye amepelekwa kwenye ile festival. Na sio tu Baraka, wasanii wa Bukavu vile vile pamoja na Goma na Burundi wa kutokea. So ni kitu ambacho tumeona kama vile wadau wa muziki na tume kiacha kipite na wakati. Labda tuseme sasa hivi kwenye CHUI LES OSCAR, kwenye huu muziki wa Baraka, hivi ni msanii gani ambaye unasemaga mimi nakuwa namkubali sana hapa hapa Baraka? Lakini
Bovik Bovia peke yake.
na labda ingetokea sasa hivi nadhani atakuwa anitazama vile vile Fizi Empire TV Online, kwa sababu nakipenda hicho kina trendi. Fizi nzima hakuna kitu ambacho anafanya kama hiki. Ni swali gani ambalo ungelitamani kumuuliza?
Bovik kwanza kwa sasa hivi naona kama amejisahau asilimia hata 70 hivi, kwa sababu siku nyingi Bovik hana kitu kipya na kimesababisha kabisa mziki wake kushuka. Mimi napenda tu kumuuliza ni kitu gani haswa anachokiwaza yeye kwenye game, maana siku nyingi hatumsikii. Tatizo ni nini haswa?
Yeah, na sana unasikiliza kwenye mjengo wa Fizi Empire. Fizi Empire ina mambo mengi sana. Fizi Empire ina brand yake inaitwa T-shirt, umesha kuziona, ina studio, ina label, ina Fizi Empire TV Online. Kitu gani ambacho haswa kama vile msanii kwenye huu muziki wa Baraka Flava ungetaka sana kumzungumzia kwenye kuhusu Fizi Empire?
Mimi naweza nikapenda tuzungumzie sana kuhusu studio, maana studio si kwa niaba yangu, ni kwa niaba ya wanafizi wote. Naweza nikapenda tuyagusie sana kuhusu studio.
Kuna hitilafu au kitu gani? Kwa sababu tunashare vile vile na mashabiki.
Yes, inawezekana kukawa itilafu, maana sasa hivi kwenye studio yetu ya Fizi Empire, maana ndo studio yetu ambayo imetukuza sisi kwenye hii game. Hakuna producer ambaye sisi wenyewe wasanii tunamkubali, vitu kama hivyo. Sasa hatujui tatizo kitu gani haswa. Sijui kama ni maproducer ndo wanasababisha, kama ni uongozi wenyewe ndo sijajua kabisa sababu.
Yeah, nadhani vile vile tunasikana walio wengi na Fizi Empire na watu wengi, so JMS peke yake ratiba zitafika na labda viongozi au vile maproducer tuangalie kitu cha kufanya. Labda tukiachana na hivyo, kama vile CHUI LES OSCAR, labda project zako za baadaye ungetaka kushare vile vile na mashabiki wako ambao wanakutizama.
Kwanza mwaka huu naandaa vitu vingi vya kufanya, lakini baadhi ya vitu hivyo vingine sitovifanya kwa sababu muhula huu hizi takriban miezi 4 hivi sifanyi kazi yoyote kwa sababu ya maisha kuwa magumu na kipindi ambacho tunakipitia sasa hivi. Hicho kinaweza kikasababisha baadhi ya vitu nilivyowaahidi mashabiki zangu kwenye radio siwezi nikavifanya, vitu kama hivyo. Lakini nawaandalia takriban video 3 ambazo nitaziachia hivi punde kabla ya mwaka huu kuisha. Wawe tu tayari kuvipata, wasiwe na wasi.
Kwenye maisha kuna changamoto nyingi, labda kwenye maisha yako ni kitu gani ambacho sema hii ni aibu ambayo maisha yako ni kunikumba kwenye maisha yangu na kamwe sitokuja kusahau?
Aibu ni nyingi.
Hii unasemaga hii ni too much.
Sasa hivi sijui nikumbuke kwanza vizuri, lakini ni nyingi, ni nyingi. Naweza nikajibu hata baadaye kidogo.
Moja tushe na mashabiki vile vile.
Kuna aibu nishawahi kuipata ya mwanadada fulani hivi ambaye nilikuwa nimempenda, nikaamua kabisa kumuonesha kiasi gani nampenda. Lakini mwisho wa siku mwanadada akaja akanidharau mbele ya watu sokoni na kunitukana, vitu kama hivyo. Waga sisahau yule mwanadada, jina lake anaitwa Chance, ashawahi kunidharau mbele ya watu kabisa.
Tunaelewa sana wasanii, mtu akiaibika labda aandike track. Hakuna track ambayo inahusikana na hiyo true story au vipi?
No, bado, ila inaweza ikawa kwenye daftari lakini sijawahi kuitoa. Maana sio eti ni siku hizi, ni siku ambazo zimepita kabisa.
Na nadhani kwenye kukua kwa mtu anakuwa na ndoto zake, nasema ndoto kubwa, labda kuna ndoto umeshawahi kufanya na unasema hii ndoto natamani kuifanya. Ni ndoto yako ipi kubwa? Mbona unasema kwenye maisha yako hujawahi kuifanya na unatamani kuifanya?
Ndoto yangu kubwa ambayo huwaga natamani kwanza kuifanya ni kuwa kwanza na mjengo mkubwa, nyumba ya kifahari, hata hoteli.
Waga hivyo ni vitu ambavyo waga na viwaza kabisa kwenye maisha yangu, lazima niwe navyo vitu kama vile hoteli na niwe nafanya safari za kutoka nje ya nchi.
Lakini havinaenda na muziki, ni masuala kama vile business na watu wanakuelewa kama vile msanii.
Hivyo naongelea kwenye ndoto zangu kwanza, tofauti kwanza na mziki. Lakini kwenye mziki waga natamani siku moja nije nimiliki studio na mimi.
Anasemaga good bless na kwenye kile mtu anachoona anatamani kufanya, labda mwisho wa siku kitafika kinatokea. Labda tuseme tu kwenye Fizi Empire tunasema na walio wengi na tuko nyumbani, lazima tubonge kitu cha nyumbani. Labda tuseme hivi, bwana CHUI LES OSCAR, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Hii kwa Kibembe wanasemaje bro?
Abe challenge soshi.
Ya, poa sana. Sasa tunasema na walio wengi lazima watakuwa wanaelewa kama amepatia amekosea. Mimi nataka DM sio boze baribo kile ke mtoto wa Mamelodi, lakini sio nataka Levi Mobutu. Mashine ya vote na benze kamera nashikilia mtu mjini anajulikana kama vile Dani. Mimi namtaka sana Kenny. Na vile vile tukuwepo na CHUI LES OSCAR, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vyema kwenye muziki wa Baraka Flava. Lazima tukutane kwenye vipindi vya baadaye. Shut up.
Yes.